Fresh kabisa, mambo vipi?
Safi, mtoko umezinduliwa.
Huu ni mtoko kweli, yani unavyoniona, kama semaji alisema huu ni mtoko, basi hapa nilivyovaa ndio utaamini kwamba huu ni mtoko. Kwa hiyo huwezi kupinga ile neno la semaji kwamba Yanga tunazindua mtoko, hatuendi kuzindua jezi za msimu. Huu ni mtoko. Hata makolo watakaovaa jezi za makolo, lakini na imani hizi jezi za Yanga watakuja kuzinunua. Kwa sababu ya ubora wa hii jezi lazima waje wanunue. Yani watake wasitake.
Inawezekana wengine wapo lakini wamevaa nguo za kawaida.
Wapo hapa makolo nimewaona wengi sana wamekuja kununua jezi za Yanga hapa. Wapo wengi sana wananunua, wanaenda kuvaa wakiwa hawachezi na sisi.
Unadhani mtoko wao na wenu utakuwa mzuri zaidi?
Kwanza hapo nitakuwa utofautishe hapo. Sisi ndo tunazindua mtoko, wao wanazindua vijola.
Wao wanazindua nini?
Sijui umenielewa? Wao wanazindua vijola, sisi tunazindua mtoko. Yaani hata wao wenyewe wana uwezo wa kuja kununua na kuvaa. Japokuwa hawatakubali kwamba watavaa, lakini kwa kujificha ficha lazima watanunua na watavaa, watake wasitake. Hii ndio Yanga. Yaani tunawapiga nje, tunawapiga na ndani. Tunawapiga uwanjani, tunawapiga na kwenye jezi. Watavaa, yani watake wasitake lazima wavae, wazivae hizi jezi.
Kwa nini jezi yenu mmeweka na masimango?
Masimango ni lazima. Yaani sisi Yanga kuwakela wasimbilisi ni jambo la kawaida sana.
Tarehe 8 mwezi wa 3 walisepa.
Walikimbia eh? Sasa tunawasubiri tarehe 16. Wakikimbia tunawafuata hadi kule kule Bunju. Tunawaenda kuwapelekea moto kule kule. Na tarehe 16 mwezi wa 9, hiyo siku wachezaji wa Simba hawatakuwa wanacheza mpira, watakuwa wanashangaa jezi ya Yanga, sisi huku tunawapelekea moto. Yaani wao wakati wanashangaa jezi ya Yanga, ubora wa jezi hii, wao sisi tunakuwa tunawapelekea moto.
Leo unaenda kututengenezea kionjo au kisha kuwepo tayari?
Lazima naenda kuwatengenezea kionjo, lakini hapa leo kionjo changu naenda kutoa nyimbo. So nimeshaiandika, lakini nikitoka hapa, nikitoa mguu hapa, naenda studio, naachia bonge la nyimbo. Au nikupe kionjo? Kushabikia Yanga ni kama kokota dodo chini mwembe. Na kuipenda Yanga hajanishawishi mtu, nimeipenda Yanga mimi mwenyewe. Kuna makolo wataniibia nyimbo yangu.
Taiba.
Lazima niibie hii nyimbo, ni ya kimataifa sana, itakuja itikisa nyimbo zote.
Unawaambiaje ambao wanasema mbona kama jezi zenu sio nzuri, kuna jezi ambazo zinafanana na hizi msimu uliopita za kwenu?
Ukiona mtu anasema jezi za Yanga sio nzuri, ujue huyo hana akili timamu. Wewe unaona hapa nimependeza kabisa, yani hapa penyewe nikikaa vibaya wewe mwenyewe unaweza kanipenda. Unaona kitu hiki? Unaona kitu? Yaani zingekuwa mbaya hizi zote nisingezichukua. Hizi zote ni nzuri ndio maana nimezichukua. Ukiona mtu anasema jezi za Yanga sio nzuri, basi ujue huyo mtu kidogo akili zimeyumba.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana dadangu. Poa.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, hapa ni anaweka.